Nairobi.
Na sherehe za sikukuu ya Pasaka zilishuhudiwa katika baadhi ya maeneo jijini Nairobi na Mombasa, huku familia kadhaa zikijumuika sehemu za burudani kujivinjari, huku baadhi wakilalamikia hali ngumu ya maisha inayowakosesha furaha. Hii hapa taarifa iliyoandaliwa na Wanjiku Wanjiru.
Furaha ya Jumapili ya Pasaka ilijaa bustani za Uhuru na City hapa Nairobi, huku familia na marafiki wakimiminika humo kuadhimisha kufufuka kwa Yesu Kristo, ikiashiria ushindi dhidi ya dhambi na kifo. Wengine walichukua wakati wao kucheza, kutafakari na kufanya kumbukumbu. Kwa wafanyabiashara wanaotegemea likizo kama hizi kupata mapato, idadi ndogo ilijitokeza ikilinganishwa na miaka ya nyuma, wakilaumu gharama ya juu ya maisha.
Kuna mtu anaweza kuja hapa atoke bure, mwingine 200, so toka hapa na 300 juu ukiangalia hata hakuna mtu anashughulika na hizi game zetu saa hii. Ile nyumba huwezi ingia bila pesa juu wewe ndio kila kitu unategemewa.
Most of them wanakuja tu kutulia and just feed the monkeys and yeah, kuangalia the whereabouts of this area vile iko.
Katika kaunti ya Mombasa, familia nyingi zilifika katika fukwe na sehemu za burudani, huku wengi wakionekana kufurahia ufuo wa bahari licha ya hali ya hewa ya joto. Baadhi ya wafanyabiashara wanachumia vyema, huku baadhi ya Wakenya wakipinga hali mbaya ya kiuchumi na kutozwa ushuru mwingi.
Economy is very stiff. Many people are not able to meet their daily goals. Even when you go down to Diani, the normal enjoyment of Easter was not there.
Kulingana na uwezo wangu nimeona niwalete hapa baharini washerekee kidogo hii family, na kama ningekuwa na uwezo zaidi pia ningewapeleka pale beach tukaingia huko, lakini kwa sasa tumeridhika na hii hapa.
Wakenya wameitaka serikali kuwapunguzia mzigo wa ushuru kwani unawalemea na kuweka mikakati ya kuboresha uchumi wa nchi.